Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Tuko la tatu sasa. Twende.
Tuko la tatu. Kwa hiyo tumefika la tatu. Haya, tukaendelea piga mbiu, tunakwenda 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 mpaka darasa la saba. Nilifika darasa la saba, Mungu mwema,
Performance za Haruni zilikuwa nzuri kabisa.
performance za Haruni zilikuwa nzuri, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Na kwa kipindi hicho strangers it may seem wanasema. Nilipomaliza darasa la saba matokeo ya kutoka vizuri.
Ulifeli.
Zamani pale mtu kufaulu ilikuwa ni kasheshe.
Ah, shughuli sana.
Umenielewa?
Yaani ukiona umechaguliwa ilikuwa shughuli sana.
Sijui walikuwa wanazingatia nini. Kwa hiyo kilichotokea hawakutuchagua.
Ukuchaguliwa.
Kwa walivyoshindwa kutuchagua, walimu wakapambania, akasema huyu haiwezekani. Hiki kichwa kilikuwa sio cha kawaida. Kipindi hicho Maulele kulikuwa kuna shule inaitwa Taasisi. Taasisi ni elimu ya watu wazima kama wanaita. Kwa hiyo wakaniunganisha pale. Waliponiunganisha Maolele Taasisi, kilichofanyika nikasoma mwaka wa kwanza, wa pili, ikaonekana taasisi zinafutwa kwenye shule za sekondari zinatolewa.
Zinatolewa, nakumbuka. Yeah.
Unakumbuka? Kwa hiyo akasema wale wote waliofanya mtihani wa form 2 waliofaulu vizuri waingie serikalini. Na mimi nilikuwa mmoja wao. Nilikuwa nimefanya vizuri sana form 2. Nikaingia serikalini.
Mwaka gani huo?
Tukaingia serikalini ilikuwa ni mwaka, kwa sababu nimekuja kumaliza mwaka 2003. Unajua nimemaliza somo muda mrefu mwanangu, hilo sikalili sana hilo. Wala sianze kucalculate.
Naelewa.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka 2001 I think.
Naelewa. Okay.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa 2002. Kwa hiyo wakasema waingie serikalini. Nikaingia serikalini mwanangu. Tukapiga tukapiga. Nikaja nikamaliza form 4 2003. Nimaliza form 4, nilipotoka pale moja kwa moja nikaenda kujiunga na kile chuo cha waandishi wa habari journalism pale kilichokuwa pale maeneo ya Gangilonga.
Ambako naamini ndio tulikutana na mimi.
Asante mwanangu, mwanangu Edo. Kwa hiyo tukakutana pale bwana.
Jamani, nimepiga naye class bwana, uandishi wa habari. Sema nilimkimbia, niliona ananiayusha.
Tulipiga mwanangu. Nilikimbia haraka sana hivi.
Yes, bwana tulipiga naye bwana darasa chuo cha uandishi. Ulimaliza pale. Mimi nahisi nilitoka.
Oli doji.
Nilidoji.
Mwanangu na mimi kuelewa, mbona unakuja kusafisha safisha vitu tu.
Sio nilidoji, si nilipata kazi babu.
Unajua kinachotakiwa nini?
Nimekuja pale kwa cheti.
Cheti ya hela, hela mwanangu, sio cheti, cheti nini?
Hela kwanza.
Ukishaona unapata fursa, mwanangu na doji, kwani nini?
Nikapata kazi nikakuacha.
Pesa kwanza wewe kwa niacha mwanangu. Mimi nilipopiga piga na mimi ikafika mwezi fulani nikapata ofa ya kwenda Uingereza mwanangu.
Ulimaliza pale. Pale pale. Sijui kinini kiliniambia niondoke mimi.
Nilipopata ofa ya kwenda Uingereza
Hem, niambie, Sophist ulisoma miaka mingapi?
mmoja.
Ulipiga mmoja, nakumbuka mimi nilipiga kama miezi 6 7 hivi nikasema. Kwa hiyo ulimaliza mmoja.
Kwa hiyo mmoja wenyewe sikumaliza vizuri kwa sababu ikatokea ile nani
Nisimulie jinsi ambavyo ulipata hiyo bahati ya kusafiri.
kipindi hicho nilikuwa nasoma pale huku ninafanya Neema Craft pia mle ndani.
Yeah, nakumbuka.
Neema Craft inafanya kazi chini ya kanisa la Anglikana. Lakini ni mradi ambao wanasimamia wazungu kutoka Uingereza ambao wako chini ya CMS, yani Christian Mission Society. Kwa hiyo Neema Craft pale ikawa kuna kipindi walikuja wazungu kuja kutembelea Neema Craft, wakakutana na kikundi cha ngoma cha viziwi kikawa kinacheza pale. Kwa hiyo kilipocheza yule mkuu, yani mkuu wa CMS kutoka kule Uingereza, alipokuja akaona kile kikundi kimecheza vizuri, walipoenda kule wakaomba kikundi hiki kiende tena kule Uingereza, kiende kikatumbuize, kikawaburudishe.
Kawaburudishe.
Kulikuwa kuna maonyesho yalikuwa yanaunganisha nchi kama 10 hivi kule Uingereza.
Okay.
Kwa hiyo walipokuwa wanasema hawa inabidi waende hawa viziwi, kikundi cha viziwi walikuwa ni kikundi cha watu 7. Akasema inabidi waende. Sasa wakasema wanapoenda aende na mkalimani ambaye anajua Kiingereza na alama. Kwa hiyo ikaonekana pale shavu mimi tu.
Shavu.
Hakuna mwingine alikuwa anaweza.
Kiingereza na alama, mzee unaua.
Na alama. Mwanangu naua.
Haruni, English ulikuwa mzuri toka sekondari, toka shule ya msingi uko vizuri tu.
Mwanangu tangu nilikuwa shule ya msingi. Tangu shule ya msingi. Nilikuwa darasa la 5 nilipoanza kuipenda English. Ukifika nyumbani mimi nilikuwa kama kichaa. Utakuta nimerundika vitabu madaftari hivi nimeunganisha yote naandikiaga tu misamiati, nachukua daftari Daily News, nasoma The Citizen, nasoma afu natafuta misamiati migumu migumu, naandika, naenda kwa mwalimu najiuliza. Kwa nini nilitokea kukipenda Kiingereza? Kwa hiyo ninapoingia sekondari kwanza watu walijua nilishasoma, kwa hiyo nimekuja kurudia.
Ulikuwa una flow vibaya mno.
Nilikuwa na flow mwanangu. Kwa sababu hata nilipofika pale ni Craft ikaenda vizuri sana.
Wewe ngoja niangalie huko mapema.
Umeona? Kwa hiyo kimsingi pale sasa kilichotokea Nikapata shapu nikaenda Uingereza.
Kwa hiyo ukaenda na kile kikundi cha kama wewe mkalimani.
Na kikundi cha viziwi. Mimi mkalimani kwanza nilikuwa ni kocha ni kwa ujumla wake kila kitu.
Nimekuelewa.
Au sio?
Nimekuelewa.
Na ilikuwa ni kongamano kubwa. La kwanza tulikuwa na sehemu moja inaitwa tulipoenda kukutania, kuna sehemu inaitwa ni kwa kwanza tulifikia Oxford. Tumekaa pale wiki moja. Naona Oxford, lakini kongamano lilifanyikia sehemu inaitwa Green Belt.
Ni mbali na Oxford kidogo.
Ni mbali na Oxford kidogo. Ilikuwa ni kongamano linalochukua zaidi ya watu 20,000. Yaani before na perform inabidi usimame introduce, tell them what is going to happen, ni nani, where are you coming from, baadaye wanaingia kutumbuiza.
Uwe nani, nimekuelewa.
Ilikuwa ni issue ndogo. Ilikuwa busy. Yaani immediately tukisha toka pale tukiingia tu kwenye vyumba vyetu maalum, walikuwa watu wanakuja wanajaa ili kuja kujifunza. Vipi? Mnatokea wapi?
Yaani nini?
Kiukweli ilikuwa ni nzuri na ilipendeza.
Nimekuelewa. Mlikaa kwa muda gani kule?
Tulikaa kwa muda wa mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu. Na hiyo mwezi mmoja na nusu ni mnafanya kazi hiyo ya ngoma tu au something au?
In fact tulitengenezewa ratiba moja nzuri sana. Tulikuwa tunatembea sehemu mbalimbali.
Okay.
Tulienda kutembelea chuo kingine kinaitwa kile chuo kingine. Kwanza tulikuwa Oxford kwenye hostel zao. Tukaenda kutembelea Oxford chuo kikuu. Tumeenda London. Tulikuwa tuna ratiba ambazo hatukutulia. Tukaenda Harrogate, tulienda sehemu inaitwa Canterbury. Sehemu zingine tunaenda tunatembea, kuna vyuo kule tulienda kuvitembelea, tunatumbuiza, tunapigisha story, tunakuwa na cross cultural meeting talking about culture na kadhalika. Umeelewa? Kwa hiyo
Mkalimani ulikuwa busy kiasi gani?
nilikuwa ni busy kwa namna ambayo nilirudi huku nilikonda kwanza.
Really?
Kwanza nilitamani siku ifike haraka turudi kwa sababu tulichoka sana.
Choka.
Kiukweli tunashukuru kwa sababu watumbuizaji walikuwa wengi. Tulikuwa na ngoma kutoka Malawi, watu kutoka sehemu Nigeria wenyewe nini nana, lakini ngoma kutoka Tanzania watu waliizimia. Kwa sababu kilichotokea kulikuwa kuna ratiba kwamba saa 8 Nema Tanzania Nema Craft watakuwa uwanjani.
Tanzania Nema Craft.
Kwa hiyo watu wakisha soma ile ratiba wanamiminika. Ila zingine zote hata kusoma hawamind.
Kawaida tu.
Hiyo walikuwa wanaisubiria.
Ila ikiwa ya Tanzania.
Tukifika pale tukisha tumbuiza, nikisha kwanza introduce mambo yametokea.
Maajabu gani mlikuwa mnayafanya wewe na kundi lako?
Kwanza maajabu tuliyofanya, kwanza staili tulizoenda nazo za
Za mivao.
mivao yetu, staili zetu tulizoenda nazo, unaona? Alafu pili, yani kwanza alikwenda na viziwi, alafu anacheza ngoma, ilikuwa ni muujiza kwamba wanasikiaje.
Anasikiaje? Nimekuelewa.
Kwa kana niulize nikasema hao wanahisi kuna kitu kinaitwa vibration. Kwa hiyo ngoma anacheza vigeukia kwa kina ngoma inapigwa iko nyuma, lakini anacheza kwa staili zile zile. Alafu na zile staili za kikwetu. Kwa hiyo kimsingi tulihiti na mpaka kutokana na lile tulipata zawadi nyingi sana, tulipata hela za kutosha.
Kweli eh?
Tulipata hela za kutosha na tunashukuru Mungu walitutunza. Tulienjoy. Baada ya hapo waliona itoshi, waliniita wakanipeleka BBC. Mimi kunioje.
Ukaenda live BBC eh?
Nilienda mwanangu, nilienda pale BBC television.
2000 na ngapi?
Ilikuwa ni 2000. Sema ni muda muda sasa kidogo ni 2008.
Ilikuwa 2008, 2000, yeah. Parefu. Okay.
Nienda BBC television, nikaenda BBC radio.
Toka kuoji.
Wakanihoji pale, waliona itoshi. Siku niko kwenye hoteli nilikofikia jioni saa 2 kwa mila ya kule. Wakanipigia tena simu kutoka BBC ili wanihoji kupitia simu.
Kupitia kwa hiyo uko hoteli afu unaenda live.
Niko hoteli yes, hapa naenda live. Kwa hiyo nikapiga story, nikawaelekeza. Jambo moja ambalo walilikataa kutoka kwangu, kwanza hawakuamini kama ni Mtanzania. Hicho kilinisikitisha pia. Kwamba nikauliza sababu ni nini kwamba Watanzania hawana confidence kubwa kiasi kile.
Yaani sisi ni wapumbavu kiasi hicho kweli.
Woga nini? Nilijisikia tabu.
Na maligo kama maligo hii.
Maligo.
Maligo kabisa kiama.
Edo gala maligo.
Maligo eh?
Edo aliongea vitu kumbe sio Mtanzania, mbona Watanzania hawako hivyo?
Kwamba wewe sio Mtanzania.
Yaani ni watu woga woga fulani hivi.
Hatujui sijui Vingereza sijui.
Seriously, walisema anasema hata kujiamini.
Hatujawahi.
Nikamwambia yani hapa ndio umefika mwisho wa leo.
Batulisile.
Watu zile gala maligo. Kwa sababu niwauliza kwanza. Kwa sababu ndio umeona mlivyotufanyia nyinyi. Kwa sababu kwenye cross cultural niwauliza mengi kwamba kwanza nataka nitembelee watu ambao ni HIV victim.
Kweli. Okay.
Akasema sisi hiyo tunalinda dignity kwa namna sio ya kawaida. Kwa hiyo wao hawako tayari kuwatangaza watu wao.
Wanaficha eh? Hawasemi.
Yana watu, yani wanalinda utu.
Nimeelewa.
Mnaelewa? Lakini kasema kwa nini kwetu mkija mnasema tujitangaze, mnatupa zawadi?
Mbona si wanatuanika anika tu?
Yaani sisi tunasikitisha sana Edo. Nilisikitika vya kutosha nikasema sijajua who can change this country or this zone. Kwa sababu Edo, we need to get people who can change it. Mnisikia nikwambie Mr. Edo?
Wao hawajitangazi.
Haitangazi. Huwezi kuona ito umemweka live kwamba fulani sio HIV victim.
Vitu ambavyo sisi tunavifanyaga mwezi wa 12 tunasimama watu wanatoa ushuhuda.
Yaani sisi tunavifanya.
Yaani sisi kinachotuumiza ni unajua umaskini uko aina mbili. Kuna umaskini wa kiakili na umaskini wa vitu. Umeelewa? Yaani sisi unajua Edo, maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba siku zote akopae huwa ni mtumwa wa akopeshaye.
Akopae
Ni mtumwa wa akopeshaye. Ni maandiko yanasema. Yaani ukizoea kuombaomba au kutegemea misaada, una uhakika itabidi uishi kwa masharti ya yule anayekusaidia. Unanielewa? Utaishi kwa masharti ya anayekusaidia.
anayekusaidia
Ndio maana taasisi nyingi zinakuwa corrupted kwa sababu haziishi kwa maono yao, zinaishi kwa maono ya mtu aliye nyuma.
ya watu.
Kwa hiyo sisi tumependa sana misaada kwamba tunaletewa. Okay, sikatai. Mimi kwanza nimemuelewa sana Mheshimiwa Magufuli. Kwa sababu sikiliza, misaada sometimes ni hatari. Kwa hiyo nilichojifunza kule kwamba sisi kilichotupoza ni umaskini wa akili sana sana, sehemu kwa sehemu kubwa.
Umaskini wa akili na umaskini wa vitu.
Na unaweza kukuta vitu tunavyo lakini hatujafungua macho tuone.
Tuvitumieje?
Tuvitumie. Yaani we don't think enough. If we can think enough, sisi tungekuwa mbali sana. Kwa sababu mimi nikajifunza kwa nini? Kwa hiyo ikaonekana sisi ndio hicho, wao hawawatangazi. In fact, Wanatunza utu wao.
Wanatunza utu wao.
Kwa hiyo nikauliza nikasema kwa nini? Akasema sisi ndio utaratibu tunaofanya. Lakini nilichojifunza Mr. Edo kwamba unajua world changers are very few.
Wanaobadilisha hii dunia kwa wachache sana.
Very unasikia? Alafu high flyers are very few. Hii nchi haihitaji Watanzania wote au tusimame tubadilishe nchi. Inahitaji watu wachache tu watakaoweza kujitoa na kuibadilisha mtazamo. Moja wapo inawezekana ni mimi na wewe.